For the public consumption. Gentleman is here.
Zari the Boss Lady amekaa na BBC Swahili na kuulizwa maswali matano makubwa ambayo nakusogezea hapa ili pia kama ulikuwa unatamani kumjua Zari katika engo hii, basi it's your time now. Swali la kwanza ambalo BBC walimhoji Zari ni kuhusiana na anapenda nini kwenye simu yake. Zari kwenye swali hili akasema kwamba kwenye simu yake anapenda sana kupiga picha, kujisnap, na hiki ndicho kitu ambacho anaenjoy kwenye matumizi ya simu yake. Sikia hiki ambacho anakisema hapa.
I love photos, Snapchat, kila kitu, so photos, Snapchat. Yeah.
Swali la pili akaulizwa ni kitu gani ambacho hakipendi ama hapendi kwenye simu yake. Zari akasema kuwa simu inamalizia sana muda wake, hasa masuala ya mitandao ya kijamii. Humo ndani kwenye simu ama smartphone kuna Google, TikTok na yote unajikuta ama huwa anajikuta analala saa 6 usiku ama analala kwa kuchelewa, na huwa anasema kwamba akiingia TikTok huwa anatumia zaidi ya masaa 2, na hata kama huwa akiwaambia watu ambao wapo kwenye nyumba yake kwamba ninaenda kulala, huwa haipo hivi, kwani anapoenda chumbani basi unakuta muda mwingi anautumia kwenye simu yake, na ndicho kitu ambacho kama wanakichukia kwenye simu yake, ni kwamba ana spend muda mwingi.
Yaani ukishikaga simu tu hivi, simu inachukua muda because ukiingia simu kuna Google, kuna ma TikTok, kuna vitu vingine, yani unajikuta umelala 12. Mi nikikaa TikTok nakaa for 2 hours. Yani when I say I'm going to bed, I'm not really going to bed, I'm going to be on my phone. That's what it means.
Swali la tatu akaulizwa, ulipokuwa mdogo ulikuwa unatamani kuwa na maisha kama haya, yani hivi ambavyo yupo kwa sasa, star mwenye fedha, na kujitapa na kusema kwamba nilidhani nitalala tu na kuamka na kuolewa na mtu tajiri, navaa vitu vya thamani, yani satin za gold, lakini kaona sio kitu rahisi. Kwa hiyo nilipogundua kuwa kama nataka maisha mazuri, hapo ndipo ikanipa nguvu ya kuwa napaswa kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu sijatoka kwenye familia ya kitajiri. Kwa hiyo lilikuwa jukumu langu, hivyo nilipaswa kufanya kazi sana.
Mimi I used to think I'll wake up married to a rich man, navaa satin golds. Yani lakini nikasema it's not easy. So when I realized that, I actually realized I wanted a good life. Hapo imenipa ile motivation kusema I don't really come from a good family, so it was my responsibility. Kusema I want a good life. Na hiyo tu imekuwa motivation yangu kusema I need to work for it.
Kwenye swali la nne akaulizwa, unagawa vipi muda wako binafsi na masuala ya kibiashara? Akasema kuwa nimejifunza kugawa muda wangu katika mambo muhimu, nampa kipaumbele sana mume wangu, napa muda watoto wangu, na pia natenga muda kwa ajili ya biashara. Yote yote ni namna ambavyo ninapangilia mambo yote. Usipopanga mambo yako vizuri kwenye maisha, basi kila kitu hakitoenda sawa.
Nime learn to prioritize. Na prioritize mume wangu, na prioritize watoto wangu, na prioritize biashara. It's all about planning. If you don't plan your life, everything crashes. Mimi hapo ndio nasemaga.
Swali la tano na la mwisho akaulizwa, ni nini siri ya mafanikio yake? And Zari the Boss Lady akasema kuwa mimi wanasema na nitarudia tena, anza na hatua ya chini. Wanashangaa watu wanavyodhani kwamba unafaa tu kwenda juu, yani kuna mafanikio makubwa moja kwa moja. Hapana, hiyo haiwezekani. Watu wa hivyo ni wachache sana na ni watu ambao wameweza kuteuliwa. Lakini ukiangalia safari ya maisha yangu, nimefanya kazi zaidi ya miaka 20 na hizi ndizo hatua ndogo, na ndio kuna muda unafika ukitazama nyuma ulipotoka unasema hey, kumbe nimetoka mbali hivi. Kwa hiyo anza na hatua za chini za kimaisha na ufanye hivyo kwa upendo mwingi.
I think mi naambiaga watu take little steps. Nasemaga I repeat the same things. Watu wengi wanapenda to wake up and they're here. It can't happen. I only the chosen ones, a few. Lakini if you look at my journey, I've been working for more than 20 years. It's the little steps, yani ndio ukiamka asubuhi unasema, looking back, you're like, did I really move that far? So start somewhere, little steps, and do it with so much love.
Hayo ndio maswali matano ambayo BBC Swahili wameweza kumuuliza Zari the Boss Lady na kuyajibu vile ambavyo ameona. Uona kipi cha kusema? Hii hapa ni SNS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.